Sana inayozungumzia utoaji. Biblia inasema kwamba Mungu ni mtoaji, nasi tu watoto wake, kwa lazima tufanane naye katika mambo yote. Tuliangalia aina za sadaka ambazo mpaka Agano Jipya bado zinafanya kazi. Moja wapo tuliona maandiko machache kati ya mengi, Rumi 12:1, sisi wenyewe ni sadaka, na wewe kama hujajitoa 100% kama sadaka, ili sadaka zingine kwako itakuwa ni mtihani. Hili ulijue. Lakini mbili, fungu la kumi tuliona katika Mwanzo ile sura ya 28 mstari wa 20 na kuendelea, Mungu anaitwa majina kadha wa kadha, lakini kwa upekee anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Yakobo anasema hakika katika kila utakalonipa nitakutolea sehemu ya kumi. Hata baba yetu Ibrahim alitoa fungu la kumi kwa Melkizedeki, baba wa imani. Kasema kila pato linalopita mikononi mwako, cha kwanza Mungu, hata walio upande wa giza, chochote kifika cha kwanza ameelekezwa afanye nini kwenye hiyo hela kwanza. Hii kitu ukijue, na natoa rai tusaidizane. Wengine wamejaliwa, mama na kipato, baba na kipato, mkumbushane hivi, baba fungu la kumi limetolewa, mama fungu la kumi limetolewa. Ndivyo inavyozungumza Ibrania ile 10:24 kwamba tuhimizane, tukaangaliane sisi kwa sisi. Hiki ni kitu muhimu. Lakini kuna sadaka ya ibada. Kila ibada haina budi kuwa na sadaka. Maandiko ni mengi, lakini Luka 12:33 nasema fanyeni kazi, uzeni vitu nini, mje mtoe sadaka. Lakini kuna sadaka maalum zinazoenda na matukio, kama hivi safari ya mchungaji kwenda Dodoma, kununua vyombo na mambo mengine kadha wa kadha. Hii ilifanyika zamani, hata katika Kutoka 25:1 Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waniletee sadaka, wanitolee sadaka, kila mtu kadri ya moyo wake unaopenda, ili mnijengee patakatifu nipate kukaa katikati yao. Lakini Agano Jipya pia kuna machangizo maalum yalikuwa yanafanyika, ukiangalia wakati wako yapo hapo. Lakini tunaangalia sadaka ya shukrani. Wakati mwingine hata unapokutikana na misiba, watu wanamshukuru Mungu, maana Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Lakini tuliangalia pia Ebrania 13, nisome tunapoingia sehemu ya leo, ile sura ya 13:16, nami nasoma. Biblia inasema msahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zinazompendeza Mungu. Hiki ni kitu muhimu sana. Kwa naomba funguka eneo hili la utoaji, maana kadhaa nimerudia Mithali nasema kuna azuiaye lakini huelekea uhitaji, na kuna atoaye lakini huongezewa.
Tatua changamoto zako kwa kutokutoa. Unapotoa maana yake unamwambia Mungu nikumbuke. Na nilitoa mfano, nasema unakuta mtu ana kuku kula mayai mpaka kuku aliyo hata 100, anasema lilu, kwa tunasema lilu, yani uchu. Mkulima anauza karanga zote na mahindi yote mpaka ya mbegu, anakaanga na uketi. Sasa utoaji ni mbegu, na Mungu ameahidi kuzidisha. Mungu awabariki. Kwa hiyo nishasema Mungu atarajii kuona kuna mtu anaona kichefuchefu, anatilia shaka eneo la utoaji. Funguka katika eneo hili na Mungu atakuonekania. Amen. Leo nizungumze jua na tunza thamani ya wokovu mkuu. Jua na tunza thamani ya wokovu mkuu. Nisome maandiko machache, vitabu ni vingi, lakini nisome Mathayo 13. Mungu akubariki kwa usikivu mzuri. Biblia inasema hivi, Mathayo, naomba nisome hapa 13, nadhani kuna andiko muhimu sana hapa, mstari ya 45, nianze 44 mpaka mwisho hapa, mpaka mstari wa 46. Biblia inasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina. Wokovu ni hazina, ndugu, iliyosirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona alificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. 45. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo akainunua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo Roho Mtakatifu anashughulika nalo. Unaweza ukawa na wokovu usijue thamani yake, wewe kama wewe, lakini pia shetani kama shetani akawa na kushambulia. Maana moja ya kazi za shetani ni kupofusha fikra, ufahamu wako kuhusu ulicho nacho. Usikithamini. Hazina yoyote inatunzwa, hata mabenki yanalindwa. Ndio maana nataka ujue maandiko haya machache katika Efeso ile sura ya kwanza. Twende taratibu, tumalize kwa wakati, tupate mapumziko na vikao. Jioni tukutane tena. Kuabudu ni maisha yetu, watu tuliokoka. Watu watakushangaa, hivi wewe kuabudu uchokaji? Mwambie ni maisha yangu. Samaki hawezi akachoka kuishi majini, hata shangazi, ndio mwisho wa maisha yake. Biblia inasema nini hapa? 1:17.
Nianzie 15. Nasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Twende 17 sasa, zingatia. Asante. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri, yani hazina ya utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya uweza, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika katika vyote na katika vyote na katika vyote. Pointi iko hapa, macho ya mioyo yenu. Hapa mwanzo anasema Mungu wa Bwana Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu, yaani ya rohoni, yatiwe nuru, mjue. Nima tumesema jua thamani ya wokovu na utunze. Wokovu ni kitu cha ajabu sana. Ndio maana nimetangulia kusoma habari ya hazina iliyostirika. Yule mtu alipoona lile shamba akauza kila kitu. Ili neno ninaomba Roho Mtakatifu anisaidie, akusaidie ili uweze kufahamu. Lakini ukienda 3:8 hiyo hiyo Efeso 3:8 inasemaje? Inasema, natafuta hapa utajiri wa Kristo, yaani wokovu. 3:8 anasema, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo watakatifu wote, na alipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Yaani Roho Mtakatifu akusaidie ujue kwamba wokovu, kumjua Kristo, huwezi ukalinganisha na chochote. Shetani asikugaribu na maisha ya dunia hii. Hatusemi tusipambane maisha ya kawaida, hasha, sijasema hayo. Lakini ujue kwamba wokovu ni utajiri mkuu katika Kristo Yesu. Ukija Kolosai, napo tuangalia tunazungumzia haya. Naomba nisome 1:24. 1:24 hadi 29. Ili ikae vizuri. Hebu nianze 24. Nasema, sasa nayafurahia mateso niliyonayo kwa ajili yenu, tena nayatimiza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambao nimefanya mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu, Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Nami najitabisha kwa neno hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Hapa utajiri uliosiri katika Kristo Yesu, ndio naomba pini hicho hapo, inapomalizia hapa, wewe una package ya kutosha kabisa kabisa, ili ujue haya. Unajua kuna jambo moja iko katika Korinto ya kwanza, nisome ili maelezo yawe rahisi kwa ajili ya wepesi wa uelewa. Neno la Mungu sio complicated kivile, umesoma hujasoma, lenyewe lipo wazi kwako. Korinto ya kwanza 1:26 inasema hivi, nataka nizungumzie hapo kutokea andiko hilo 26. Nasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia aibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, na vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awa yote asije akajisifu mbele za Mungu. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Nataka nizungumze katika mambo mengi hapa. Najua si wengi wenye sifa za kidunia waliomo kwenye makanisa ya wokovu. Wewe ita mkutano tu wa Injili, uone kama kuna bilionea mmoja atakuja akae chini hapo. Mtu mmoja nilipita pale Dodoma, uwanja wote kama wote wote amepanga viti vya plastiki, alafu anahubiri Injili. Nikasema sawa, lakini mazingira ya Injili huwa yanataka mtu kujishusha. Utaangalia wangapi kama una uwezo, mimi sikatai. Lakini pia Injili mimi nilikuwa nimeshuhudia na ambayo mimi naeleza, Yesu makumi kwa mamia kwa maelfu hawakuwa na vitu. Injili inapigwa, mtu haangalia habari ya vitu. Kwa hiyo yale mazingira yanafanya mtu ambaye ni somebody ajione mimi niende pale. Kwa namna hiyo tu imekula kwako. Tena siku moja nilikuwa nahubiri, sasa hivi walau mazingira ya watu kuokoka yanaingia akilini. Sisi tuliokoka miaka ya 80, ndugu zangu, wengine msingeokoka. Ilikuwa ni kusalia majumbani, kwenye sebule sana, shuleni. Hapo ndio wanasema wengine kwenye mashinamti kabisa. Leo walau kuna majengo. Alafu mtu yeye akaokoka kweli. Zamani unakuta samani, lakini mchungaji anajua kusoma na kuandika, ametoka. Ukimuuliza darasa ngapi, anasema sijui, nilishia darasa ngapi. Mzee wa kanisa darasa la pili labda. Mashemasi hawajui kusoma wala kuandika.
Kwa hiyo nina nia njema tu. Mazingira tu yalikuwa lakini kila watu waliokoka. Unakuta kanisa hakuna mtu mwenye baskeli. Kwa safari moja sisi tukamnunulia mchungaji wetu Phoenix ya kijani. Tulijisifu. Imebaki ambayo ina chain box, ina taa. Leo kwa kweli mtu akiokoka leo walau kuna majengo kama haya. Mwenye Kaboneka anashusha gorofa pale. Kwa naongea na mzee Mwasio kwenye simu pale Mbeya. Nikasema tuna mwanafunzi hapa hapo hiyo Gaseke anakuja sijui tunafanya, nikasema mwambie kwenye wigo wa shule hapo kuna kanisa la gorofa. Ndio mimi mwenyewe nachunga hapo. Aliona. Ukienda Uyole pale EAGT gorofa limepanda. Tuje kwenye topic hapa sasa kwamba si wengi wenye cheo wenye nini. Sasa katika mambo mbalimbali nataka kushughulika nalo nini? Ile hali isikufanye au isitufanye tukawa na ubaridi fulani tukajiona inferior sana. Nataka hapo hiyo dhana uondoe, ingawa sikupi fursa ya kutopambana sasa, walau maisha ya kawaida nayo. Mimi nasema tukiwa na chakula na mavazi na malazi yatosha. Sikuvunji moyo. Sasa hata mtu shida. Nasema Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki. Hakuwa na maana hiyo. Hakuwa na maana hiyo. Hakuwa na maana hiyo. Hujasoma Biblia inasema kwamba duniani mnafanikiwa mema ya nchi bali na uzima milele.
Amina.
Ingawa huwa anatahadharisha kwamba mafanikio hakikisha hayakutoi kwa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo hapa nataka ujue hili ili uelewe Injili inapohubiriwa huwa kuna wainjilisti hapo wanahubiri mitaani na nini. Mtu yuko kwenye prado yake amezibwa na vioo. Lakini mjasiriamali yuko hivi, bwana ogopa bwana, bwana na lake yeye na unaenda, lakini ogopa bwana. Kwa hiyo hao watu wa kawaida wanafikiwa na Injili na wana mazingira rafiki ya kuiamini Injili. Ndio maana hapa anasema si wengi ambayo standard life yao iko walau daraja la kwanza la pili, walio wengi ni la kawaida. Lakini tunataka ujue sasa thamani ya kile ulichonacho. Maana mwanadamu, nikwambie, awe na yote akakosa kitu hiki cha thamani cha wokovu. Sehemu moja Biblia inasema Agano la Kale, heri mimba iliyoharibika isiyoliona jua. Ndio maana Yesu anasema 16:27 nadhani Mathayo. Anasema mtu apate yote alafu angamie, itamnufaisha nini? Kwa hiyo una mtaji, una kitu cha ajabu sana. Hii naomba ikufariji. Na haikufariji tu faraja isiyo na mashiko kabisa. Kabisa. Na yasema haya Roho Mtakatifu akiwa ndani yangu, tafadhali. Macho ya moyo wako, ya roho yako yajue utajiri kwamba kupokea wokovu ni zaidi ya chochote, ingawa hukataliwi hayo mengine kuwa nayo kama fursa ipo. Lakini hata kama bado mifumo haisomani, Mungu ameahidi hata kuacha. Hofu yako nini?
Amen.
Amina.
Elewana watu wa Mungu. Ni rahisi tu, message ya Mungu huwa sio complicated. Ni rahisi tu. Mtu mmoja aliniambia hivi ni yeye. Professor Paul. Alikuwa yeye hayuko kwenye elimu hii ya Biblia, yuko kwenye elimu zao huko za duniani. Anasema sisi tunaweka madarasa. Nursery school mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kila hapo mtafuta mwalimu wako. Alishangaa, huwa wanafikiria. Wewe hata wewe unasoma, kuna baadhi ya mambo mnafikiria. Msikae tu na akili na lalalala. No. Akasema ninyi unaposoma pale kuna ambao hata darasa la kwanza hawakufika, lakini wanatakiwa waelewe. Kuna ambao sio na PhD, wengine ni chuo kikuu, wengine wanasema nilimaliza pale Mzumbe mwaka fulani. Lakini wote wanatakiwa waelewe. Inakuwaje? Nikamwambia mbona kazi ndogo hiyo? Nikasema mimi napata topic kwa Mungu najiandaa dakika 2 alafu na summarize nusu saa, kila mtu alishapokea. Akasema yaani hili limekuwa likinisumbua. Nikasema sasa sikiliza, haya mambo Roho Mtakatifu ndiye anayemjua kila mmoja. Amen. Kwa hiyo jua hilo. Yaani ni utajiri wa ajabu sana. Nikupe maandiko mawili matatu tumalize. Baba yetu Musa. Musa. Nikwambie mimi huwa nasema wote nahitaji kuwaona mbinguni. Wote. Akina Ibrahimu. Na itatokea sio aya za Abunuwasi hizi. Unaona? Wakati niko masomoni nachukua degree yangu ya kwanza, nilikuwa naandika kile chuo wanaandika, ikaja topic kwamba unatakiwa upiki mtu mmoja katika Biblia, Agano la Kale, unamappreciate, unamkubali kwa sababu zipi. Eleza maelezo yasipungue maneno 4,000 na yasizidi 5,000. Lakini sitaki, nataka nirudi hapa. Musa. Ngoja umsikilize sasa. Ibrania sura ya 11. Na nitangulie 13 mstari wa 7. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wao wa mwenendo wao. Igeni imani yao. Sasa angalia Musa. Ukianzia mstari wa 20 na ngapi unakaa sawa. Mstari wa 23. Nashukuru watu wanafuatilia kabisa. Mungu akubariki. Anasema kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi 3 na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo, yani wokovu kwa sasa, ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Alikuwa na mfumo wa ajabu sana. Yaani kuna mtu ana wokovu anaona, bana wokovu nini bana? Tunabanwa tusistarehe. Ndugu, Musa alikuwa msomi. Matendo ya Mitume inamueleza alikuwa Amesomea elimu yote ya Misri. Na Misri wakati huo ndio ilikuwa taifa kuu kama Marekani leo. Kwa alikuwa msomi. Na inasadikika ndio baadaye alikuja kurithi kiti cha ufarao, kwa sababu mfalme yule farao wakati huo alikuwa hana mwana wa kiume. Lakini vote hivyo alipovilinganisha na wokovu, kasema ni utajiri mkuu kumcha Mungu, kumnyenyekea Mungu kuliko hazina. Sisi tunaelewana kanisa la Mungu? Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa nini? Ukisoma Isaya 33:6, 33:6, Isaya, neno hili ni muhimu sana. Isaya 33:6, kuna jambo hapa. Si ukajiona mpweke, maisha gumu nini, shetani akakushinda. Kwa hilo una kitu cha thamani sana ambacho yeye mwenyewe anakitamani, lakini lishatoka chakula kwake shetani, na anajua naongea haya, anajua. 33 mstari wa 6, Biblia inasema Isaya, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina, yaani utajiri. Naomba hilo lijue, farijika kwa hilo. Haijalishi maisha yako sawa, haijalishi kufikiria hivi hivi kweli, mbona mambo hayaendi, yanaenda, mbona hujafa na njaa? Ni utajiri wa ajabu. Nimefanya feasibility study, zina hakika ninachokufundisha kabisa. Ninaomba hili lijue. Bado hata Mithali kuna sehemu inasema kumcha Mungu na mali chache kwa faa kuliko utajiri usio yakini. Naomba hili lijue. Acha mashaka, acha wasiwasi. Hata Yeremia 9:23 nisome hii, inasema hivi, 9:23. Nafurahi kufundisha haya, nitimize wajibu wangu, mwisho wa siku tukamwone aliyetuumba, aliyetufia msalabani, yeyote asipotee. Yeremia 9:23. Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake. Kadhalika tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Hey! Binadamu duniani tuna shida. Tuliosoma saikolojia, yaani hata kama hujajua huyu ana hela au hana hela, unajua mtu anatembea mpaka na dunga. Dunga kabisa na anajiamini huyo. Hey, kote huko. Kama ni mama wacha. Hii jamani. Sawa, lakini Biblia inazungumzia ambaye ana haki ya kujisifu ni mtu ambaye anamjua Mungu, ameokoka.
Kabisa. Ingawa hatuwezi kujisifu lazima yaani unasema unajua kuna mambo Mungu anakuwa amekutendea wewe hujui kama amekutendea. Ndio hasara iko hapo. Wangapi ulisoma nao primary? Wako leo? Wangapi ulisoma nao shule ya upili, high school, kwa mfano mlioenda high school? Wangapi ulifanya nao kazi za kawaida au nini? Leo hawako. Bado huoni muujiza huu? Jana tulikuwa na harusi kule wapi Katisunga. Swala la kuolewa huoni ni muujiza? Mwanaume anaacha wote, anakuoa wewe mama fulani, alafu bado uelewi ni muujiza. Wewe mama, wewe. Mtu mwingine akawa anasema maharage vimezidi vitaoza tumboni, yakakosekana na maharage. Mbona aliona ya thamani? Baba mmoja alipata scholarship kwenda Uingereza, alikuwa daktari hospitali fulani huko, wakabaki wakategesha kila kitu, wakatoa na kafara za kigiza, maana walijua akitoka huko nafasi zetu atachukua huko. Baadhi mnakumbuka, ametua Songwe, gari ilitoka hapa ya serikali kwenda kumchukua, hakufika hapo. Mke wake aliliaga siku ile, nilikuwa nakufanya na hivi, unaniangalia tu. Walio karibu, mifumo yote ya takamwili ilifanya kazi. Toke tuje hapo. Mungu anakuwa amekutendea maajabu, unataka Mungu afanye muujiza hivi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wameshasikia injili kuliko wewe. Watu mpaka wamehubiriwa na kina Malemu Bonke mpaka leo walevi, hata habari ya watu. Wewe ukashuhudiwa tu kawaida kawaida, ni kweli, ni kweli, okoka hivi. Sasa nafanyaje? Piga magoti, sema Mungu Baba, mimi sema Mungu Baba, ninafuta jina langu, asante kuniokoa. Tayari ndio hivyo hivyo. Unajisikiaje? Nasikia furaha moyo, tayari umeshanasa hiyo. Kwa hiyo naomba hili ujue, nimalizie na tahadhari. Hawa watu wa dunia, sitaki kusadikisha dhana kwamba kila aliyefanikiwa duniani ambaye hayuko kanisani aliua mtoto wake, aliua mke wake, alifanya mambo ya giza. Sina hakika, kwa sababu sijafanya research, ila siwezi kwa dakika 0 kusema kila aliyefanikiwa alitoa ndago, aliua kaka yake, baba yake. Lakini Biblia imeonya iwe mafanikio ya vyeo, hiyo kazi, hiyo shughuli unaifanya, wengine wameenda kwa mganga wa kienyeji, wamelala makaburini. Ni usiache kumtumikia Mungu kwa mapato yako, hiyo mshahara iwe nini, toa fungu la kumi. Amesema hivi Timotheo ya kwanza 6, tunapoenda kumalizia. Timotheo ya kwanza 6 sema hivi, mstari wa 17, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uagize wasijivune wala wasitumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha.
Watende mema, wawe matajiri wa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iliyo msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Yaani matajiri wa duniani shida, kwa sababu tunaishi nao. Yaani sorry, dharau. Amna kama wengine hawajui kutafuta. Ndugu, watu walishatafuta zaidi yako, wewe una gari, wengine hata basikeli hawajapata. Sio kwamba una akili kuliko wote. Hapo tuje namalizia akili tu ya kawaida na mnisikilize. Nitolee mimi ni mrefu Engineer, sawa? Hebu njoo. Si mimi ni mrefu bwana. Sasa na wewe ungekuwa mrefu. Ngoma draw wote. Au na mimi nijiwe hivi. Hamna. Wote tuwe matajiri. Sasa maskini ataonekana wapi? Tena kitaalamu matajiri ni maskini. Maana hao matajiri wana akili fulani namna ya kupata hela kwa hao manamba walala hoi. Mtu anapata mtaji wake kidogo, aenda kijijini, wakulima wamelima karanga gunia 5, gunia ngapi, gunia ngapi, gunia ngapi, anakusanya lori mbili, anakuja hapa menya peleka Chizanida au Dar es Salaam. Alafu unazala wale wale wakulima. Wewe una akili sawa sawa. Ni vitu ambavyo yaani ni vya kufikirika tu. Ni sawa na mataifa mengine. Yaani kiongozi aye wa umma, wao wanasema yule wanakuwa wamemwajiri hao. Hata utajiri wa serikali unategemea na kodi zenu. Nisiende huko mbali zaidi. Ndio maana inabidi ritani irudi kwa hawa walala hoi. Lakini nataka kuzungumza, wote tungekuwa na maduka, nani ananunua huyu? Wewe mwenye basi, wewe. Wote tuwe na mabasi. Sipandi basi lako sasa, mimi nawashi basi langu, naenda nani huko ambapo wewe unataka nikupe nauli, sikupi sasa. Na mimi naweka. Watu wanasema mabwawa na maziwa na bahari, jeuri yake ni mito midogo midogo inayompeleka mle. Ndio maana wanatoa rai. Kuna mtu mmoja kijiji fulani akanunua mashine akawa yuko peke yake. Wewe mwanambati utakusile, njoo tusagie. Anasema ngoja mama apike chakula nile, ndio nitakuja kuwasagia. Wewe kuliwasha tu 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 mtu asage watoto wakale. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumzia, mimi ninatahadharisha, maana mimi ninaamini mtakwenda kufanikiwa kiuchumi. Na rasilimali kubwa ni watu. Jua namna ya kuishi na watu, sio wewe ni kufoka tu. Ingawa mara pa kufoka ukatalia kuweka nidhamu kwenye kampuni. Ila sio wewe ni kufoka, wewe nini wewe? Kwa hiyo neno la leo hapa, wewe una utajiri, iwe faraja. Ndio maana wanafanya kwenye evaluation ya mambo ya afya, mtu atakayebaki salama leo, mbali na pressure, mbali na sonona, mbali na kisukari, nani? Mcha Mungu. Maana kujua ni wokovu. Yaani dhoruba za ndoa, sijui mke, sijui mume, sijui nini, ana amani na Biblia inasema amani yangu nawapa, tena amani hiyo ni original, sio Kama ya dunia hii. Mimi nauguaje pressure kwa mfano? Nauguaje kisukari? Ipo. Bali na yani maana kuna hayo magonjwa ya sonana hayo. Mimi hiyo sina. Ninaye Yesu, dhoruba zote mimi nimetulia. Sina shida. Nilikuwa nazungumza ilikuwa Ijumaa Jumatano. Kasema wanaume mnadharisha tasnia yenu. Mama na ukorofisha mpaka unaanza kulia. Wanaume. Mshabana wewe. Wewe nini sasa? Kabila fulani samani kama mpo hapo. Wao wakikaa na ninyi wamama nyinyi, akisha kuwa na watoto wa kiume na kike, baba wanamuona Banyamunda apwai, anaamua kukusanya alicho nacho. Mtu mmoja anafanya kazi TANAPA, hospitali TANAPA, mtu mkubwa. Mama ajabu hata kusikia sasa nishamwachia mji na watoto na ng'ombe huko, wanaweza kukuua wale. Turudi kwenye ujumbe wa leo. Ndugu zangu, wokovu. Sema mtu mmoja alipoona lile shamba liko, alienda akauza vote akalinunua. Lulu kipindi hicho inaandikwa Biblia ndio lilikuwa dini labda zaidi ya Tanzanite leo. Alipoona mabilioni. Mtu mmoja nilikuwa naongea naye, mtu wa madini. Alikuwa anasikia vitu vya sema, hey bwana, Mpanda kuna mamiamba ya dhahabu yasiyo, yani mamiamba mengine yametoka hapa. Sema sawa. Sikutaka kuongea naye zaidi. Kwa nini wawekezaji hawajaja kwetu? Kwa nini waweke Geita? Yaani wao hawaendai kama sisi kubahatisha mpaka na ndagu na lamuli. Pima anaangalia gharama za mitambo na nini ni bilioni 5.5. Dhahabu iliyopo ni milioni 150. Iko hivyo. Sisi tunakurupuka tu, hata mtu anaanzisha mradi, anakurupuka tu, ndio kufanya ameanzisha. Chakula na mtaji. Sikia haya. Yaani wokovu, ndio maana sema juu, sema macho ya mioyo yetu, mimi wokovu nishaujua kwa sababu Mungu aliyonifunulia. Ndio maana sitetereki shambulio la aina yeyote. Sina pressure. Majini mapepo yajipange. Juzi usiku na ngoja maombi hapa. Nimekaa ofisini hapa. Nikasikia nini? Hivi hao wako wanasema uliza wenyeji. Hawajauliza. Nilipiga hivi. Ndio maana nataka nimjue Mungu, nijue wokovu thamani yake, nitunze. Tunza, jua, tunza wokovu. Na Mungu awabariki. Simama kwa miguu yako. Yaani wokovu ni utajiri, hazina iliyosirika. Mungu amekupa kupokea. Tunza mama, tunza baba, tunzeni wana wa Mungu. Yesu karibu anakuja. Tunza, tunza wokovu, tunza. Narudia tena Ufunuo kwa wakati wako 3:17 anasema wewe usiye na wokovu ni maskini usio wa hali. Na kupa shauri, nunua Vitu kwangu ili uwe tajiri. Sisi ni matajiri rohoni, tung'ang'ane hapo na utajiri ukianzia rohoni, huku kwingine ni swala la wakati Mungu anakujilia. Sema amina. Nika macho yako, sema maneno haya, sema: E Mungu Baba, nakushukuru kwa neno la leo. Wokovu ni hazina iliyositirika. Yule mtu alipoiona aliuza shamba, aliuza alionayo yote, akanunua ile shamba. Mwingine akaona lulu ya thamani, aliuza yote. Wokovu ni zaidi ya thamani ya kitu chochote. Macho ya mioyo yangu yajue hilo. Fungua ufahamu wangu, shetani asinigiribu akili kuona wokovu si lolote si chochote. Kuanzia leo ninaomba nisaidie yale niliyoyasikia, yanisaidie hasa katika siku hizi za mwisho. Nyakati zangu ziwe nyakati za kuwa imara. Wokovu kukucha wewe ndiyo hazina yangu na utajiri mkuu. Baba yangu Musa aliona wokovu ni utajiri mkuu kuliko kujifurahisha kwa anasa, kwa kitambo. Naomba unisaidie tuombe. Baba Mungu, nachukua nafasi kushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umenipa niseme na watoto wako Bwana. Yamkini umeona wokovu ninauona ni kitu cha kawaida, kama daso la mtoto, kama daso la kupigia deki. Leo umeniona, leo umetuona. Ninaomba ushindi wako, ninaomba neema yako. Baba yetu Esau alidharau haki ya mzaliwa wa kwanza, baadaye alijuta, na umesema katika Ibrania ile 2:3, sisi je, tutapateje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Jina lako libarikiwe. Heshima, uwezo na mamlaka vina wewe, kile ulichonipa Bwana. Nimesema na watoto wako na wapenda hawa. Nashukuru Mungu wangu, neno hili ni roho tena ni uzima. Wasaidie watoto wako kutunza, kujua wokovu mkuu uliogharimu kifo chako Mwokozi. Nakushukuru kwa neno hili, wabariki wageni wote na sisi sote Masia. Zaidi ya yote, kila mmoja alipokuwa anakuja hapa anayo mapito na changamoto mbalimbali, kwa wagonjwa, kwa maombi ya mbingu kupitia jina la Yesu, na atamka uponyaji hata mama Dasa aliyoko kule hospitali na wagonjwa wengine, na atamka uponyaji. Angalia wengine wanapita katika misukosuko ya kiafya, kiuchumi, kifamilia, katika ndoa, katika ukoo, katika taifa letu, hata Afrika na dunia nzima. Mambo ni mengi Bwana, tunayoyasikia, tunayoyaona. Tunaomba msaada wako Yehova, tujalie kujua wokovu ni utajiri mkuu uliositirika, tuutunze kuliko chochote. E Mungu, ninakupenda kwa sababu ninapomaliza ujumbe unanipa ujumbe mwingine kusema na watoto wako hawa. Nakushukuru kwa sababu umesema anayedhania amesimama, angalia asianguke. Lakini umesema shika sana na tunza ulicho nacho. Wokovu ninaupenda, ninauthamini, ninaujali, sitauacha mpaka nifike kwako. Maamuzi haya wafikie wanao. Angalia Bwana, siku ya Ijumaa tuliombea dhoruba kutulizwa, nami natamka wanao wanasafiri katika mambo mbalimbali, dhoruba zinazowalikazo na pisha kimya, kuwe shwari kuu katika afya, katika uchumi, walikoajiriwa, walikojiajiri, katika ndoa zao, watoto wao, wazazi wake, waume na kila liwacho. Naomba mguse kila mmoja ambaye Bwana amehudhuria na kushiriki ibada hii, aondoke kwa ushindi, japo kuna vikao. Hatimaye jioni utatukutanisha tena kwa ushindi mkuu. Jina lako Kwa mkuchao, lakini kwa mataifa neno hili linawafana kila huyo kwa eneo lake. Uwabariki watoto wako hawa Bwana, na hata matangazo tuliyotangaziana, ikiwemo ahadi ya vitu wale ambao bado wakamilishe, maana utoaji ni fursa ya utumishi pia Bwana. Maana Musa anasema tutakutumikia kwa mali zetu Bwana, na kushukuru kwa haya machache. Uwabariki watoto wako hawa, uwajalie